Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Jenista Mhagama amezindua zahanati ya Makwaya na kuwataka wananchi kuendelea kuiamini na kuiunga mkono serikali ambayo inaongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Aidha, waziri huyo amekabidhi vifaa tiba kwa ajili ya zahanati hiyo na kuwataka wananchi kuiamini na kuendelea kuunga mkono Chama cha Mapinduzi ili kiendelee kushika dola.
Kwa kidogo mganga wetu huyu kumpa moyo kwamba karibu, tuko pamoja. Naangalia kina mama hapa wengi wamebeba watoto wadogo, watoto wadogo wazuri. Angalia mtoto mwingine pale amesukwa rasta za nguvu kabisa, kuonyesha hapa Makwaya ni shughuli njema, wakina mama wako vizuri. Namuona mama mmoja hapa, dada yangu amenyoa kiduku wanayaelewa zaidi. Akina baba oye! Akina baba hatuelewani hata na tunaelewana kwenye Kiingereza chetu. Kama ni watu wamefarijika sana na uwepo wa zahanati hii ni akina mama. Ni jambo la kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Yeye kama mama, mbunge wenu kama mama, na diwani wenu anayejali wanawake, tuliona ajenda ya kwanza ni lazima tumalize hii zahanati haraka, homa za kina mama zipate mwarobaini wake. Tuna maradhi ya watoto na homa za watoto za vipindi zitapata nafuu kwa sababu zitapata mahali kwa karibu kwa kutibiwa. Wazee pia, serikali ina sera ya matibabu kwa wazee, ina sera ya matibabu kwa kina mama wajawazito, ina sera ya matibabu kwa watoto. Na mwaka huu bajeti yetu tumehakikisha, Mheshimiwa Waziri wa Afya dadangu Ummy Mwalimu, tunaweka fungu maalum la kibajeti kwa ajili ya huduma za uzazi kwa akina mama. Bila kuwa na zahanati hii karibu, tena zahanati ya serikali, wanawake watashindwa kufaidi mipango ya serikali yao inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Leo mmeniita hapa, ninapata faraja. Ile la msingi niliweka mwenyewe, na leo nimekuja kuzindua hii zahanati yetu. Ninaomba mwenyekiti wa halmashauri kwa hapa, makamu uko hapa, zahanati hii sasa ianze kutumika. Mheshimiwa Rais amenikabidhi vifaa na leo hivyo vifaa tumevikabidhi kwa mganga mkuu wetu wa zahanati, na tunaona mganga mkuu wa zahanati hapa ameshafika. Naomba usimame tu hapo upunge tena mkono. Toa huduma zote hapa. Tumekubaliana kwenye ajira mpya, mwenyekiti wa halmashauri kwa hapa, kwamba kwenye ajira mpya ni lazima tuongeze mtu mwingine kwa ajili ya huduma ya afya kwenye zahanati yenu. Heri binti yetu, nimemuuliza, amesema yuko tayari kabisa kwa kazi ya kuwahudumia wananchi wa Mandaki, wananchi wa hapa Makwaya, hata Maleta watakuja kutibiwa hapa. Kwa hiyo tunakushukuru sana, na nimefarijika, mwananchi mmoja amejenga nyumba yake vizuri. Wakati tunasubiri nyumba za serikali, mwananchi huyo amesema anaibalizia nyumba yake yeye, hiyo nyumba atampa daktari ndio akae hapo, lakini sio atampa bure, daktari naye atachangia changia kidogo. Kwa hiyo tunashukuru sana. Sasa niwaombe ndugu zangu, tumefungua hii zahanati, jisikieni atakapohamia mganga wetu hapa, basi mkaribisheni. Mmelima sana, mtashindwa kumpa mahindi kidogo? Mmelima sana, mna kuku wengi, hebu njooni mumpe kuku ajisikie ni mmoja kati ya wanajamii wa Makwaya, Maleta na Mahandaki.
Inawezekana? Haiwezekani? Inawezekana. Mganga wetu oye! Mmempenda? Lakini amekukabidhi mtumishi wetu, unaishi na walimu wetu vizuri, na huyu naye ni mtumishi kama walivyo watumishi wengine. Hatutaraji apate changamoto, mara leo mlango wake umevunjwa, mara vikuku vyake ameletewa na wananchi vimeibiwa, mara sijui nini. Hapana, mnahitaji kupata utulivu, na utulivu ni afya, na afya ni zahanati hii ambayo nimefungua leo na nimeagiza sasa ianze kutoa huduma. Ni Mtanzania, tunaamini utatoa huduma bora, utawasaidia Watanzania wenzako kwenye zahanati yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri, zahanati yetu ipate umeme, ipate umeme ili iweze kutoa huduma masaa 24. Isaidie kupunguza gharama, itasaidia pia kutumia vifaa vya kisasa vinavyotumia umeme. Nimeona huko vitanda vizuri, lakini sasa vitanda vizuri, mtu akilazwa hapa asiamue kubaki hapa hapa mwezi mzima.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Mukuru Nilai Simon Kapinga alikuwa na haya ya kusema.
Chache au miaka miwili ya nyuma, wananchi wetu wa Maleta madaraja, hali ilikuwa ni mbaya, lakini tulikuja maeneo haya tukasema neno na neno limetimia. Barabara ya Mandaki iko safi, madaraja yako safi, barabara ya Maleta iko safi, barabara na madaraja yako safi. Haya ni maneno ambayo uliyazungumza, utatekeleza, umetekeleza. Wana Makwaya hawana cha kukudai. CCM oye! Lakini pia Mheshimiwa, kwa muda mrefu sana tumeendelea kulia kwenye eneo hili la Makwaya, tunatumia fedha nyingi sana kufika kituo cha afya Mukuru kwa ajili ya kufuata matibabu. Kuna wakati mwingine naweza nikawa niko Lundusi kwenye vikao, unapigiwa simu na dereva boda, mheshimiwa, mimi nipo geti la polisi hapa Ilai, nipo na mgonjwa lakini nimekamatwa, naambiwa sina leseni na natakiwa nilipie faini. Sasa wako ambao walikuwa wanapiga simu, mimi naongea na wale askari wanawasaidia, lakini wako wengine pengine hawana namba ya diwani, maanake walikuwa hawana uwezo wa kupiga simu, mwisho wa siku walikuwa wanatozwa faini. Lakini siku ya leo rasmi, Malkia, umetuzindulia zahanati yetu. Humu ndani Malkia kumejaa madawa ya kutosha na vifaa vitendea kazi vya kutosha. Tumeshaleta madaktari wawili. Tunaamini baada ya uzinduzi huu huduma ya afya ndani ya zahanati hii imeanza rasmi. CCM oye!